Rais alimpongeza gavana wa Busia Paul Otuoma kwa kufanya kazi kwa karibu na serikali licha ya kuwa mwanachama wa ODM na kumkaribisha aliyekuwa gavana wa Busia Sospeter Ojaamong alipojiunga na chama cha ODA kutoka chama cha Chungwa.
Baada ya ibada iliyojumuisha madhehebu tofauti kule Machakusi, Teso Kusini, kaunti ya Busia, Rais William Ruto pamoja na viongozi wengine waliohudhuria walitoa wito wa ushirikiano kati ya viongozi na serikali ili kusaidia kwa kuendeleza miradi ya serikali ya kuzidisha uzalishaji wa chakula, nafasi za ajira na kuboresha afya kwa wote.
Si hawa watu ni vijana wenu wa hapa? Niendelee kufanya kazi na wao? Tuendelee kupangana na huyu Ojaamong. Munataka Ojaamong aendelee na maandamano ama akuja afanye na mimi? Afanye na mimi? Awachane na maandamano?
Kuna wakati wa kufanya siasa ya kuchaguliwa na kuna time pia ya kusema wale wamepewa nafasi wapewe nafasi ya kutosha kuweza kufanya hiyo kazi. Wakati ukifika, wananchi watawauliza maswali. Hiyo ndio inafaa iwe namna hiyo. Lakini ukipata kwamba unachaguliwa leo alafu tena kesho unaanza kuchosha wananchi na maneno, na wewe uko na ofisi.
Mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah aliisuta chama cha upinzani kwa madai ya kumnyima gavana wa Busia Paul Otuoma nafasi ya kufanya kazi pamoja na serikali. Ichung'wah alidokeza kwamba kaunti ya Busia si koloni ya mtu yeyote na kuwa ni sahihi kwa magavana kufanya kazi kwa kushirikiana na serikali ili kuzidisha maendeleo kwenye kaunti zao.
Hii Busia ni kaunti kama Kisumu. Hii Busia ni kaunti kama Siaya. Hii Busia ni kaunti kama Homa Bay. Hii Busia sio koloni ya kaunti nyingine yoyote. Na ni lazima tuheshimu viongozi wetu wote, akiwemo huyu Governor Otuoma wa hapa, afanye kazi na rais kwa minajili ya maendeleo ya watu wa hapa Teso na Busia.
Kwa upande mwingine, aliyekuwa gavana wa Busia Sospeter Ojaamong alitangaza rasmi kujiunga na chama cha UDA akidai kwamba ilikuwa ni njia mwafaka ya kupata maendeleo. Waziri wa michezo na masuala ya vijana Ababu Namwamba alisifia hatua hiyo na kumwomba rais kumhusisha kwa kazi za serikali.
We are going to work very closely. Na watu yangu tuingie kwa serikali. Juzi nilikuwa nasikia wengine wanaomba mtu ya upinzani sijui kaunti, wanaomba daraja, nikasema wewe kweli umeenda University Kenya unauliza mtu wa upinzani na kupatia kaunti?
Na ninakaribisha ndugu yetu Gavana Ojaamong na mikono yote miwili. Mheshimiwa Rais, nafasi ikipatikana katika serikali yako tutashukuru sana. Gavana aingie, tufanye kazi pamoja, tupeleke Busia yetu mbele.
Haya yanajiri takriban wiki moja baada ya vurugu kuzuka wakati wa mkutano wa ODM ulionuiwa kuwasajili wanachama zaidi katika shule ya ufundi ya Busia. Ilikuwa ni masaa machache baada ya gavana Otuoma kupingwa na kuzuiliwa kuzungumza na baadhi ya vijana alipokuwa akitoa hotuba yake. Anyango Sylvia, Runinga ya KU.